Bana, kupitia Bona TV exclusive kubwa ambazo zinakuwa zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, mtu pekee ambaye nahakikisha kukuletea ama kukukata kiu ya yale maswali ambayo unakuwa unayajibu. K2ga kutoka Kings Music tuko naye hapa. Safari EP ndo ambayo ameiachia na maswali mengi watu wanataka kufahamu labda Safari inahusiana na nini. Kuna ngoma tatu kule ndani. So far tutazungumza na kuzichambua ngoma ambazo zinapatikana kule ndani. K2ga tuko naye. Ni aje?
Bwana safi mzee ni aje?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Kipolisi fulani.
Kiafande yani.
Kiafande. Inaashiria nini?
Hii kawaida tu ni hali ambayo ya ukomando fulani hivi, ukakamavu kama hivyo.
Okay, tuzungumzie Safari EP. Safari imebeba nini? Ni safari ya wapi? Ni safari ya kwenda wapi?
Safari ni safari ya mziki, ni safari ya K2ga, ni safari ya kujiandaa na mambo mengi sana ambayo yanayokuja ndani yake, yanayokuja mbele pia. Kwenye undani hiyo ya safari ni huo mziki ndio upo asilimia kama 80 hivi. Yeah. Hayo mengine ni mambo mengine ambayo yanaweza yakaendelea ndani yake.
Ndani ya safari kuna ngoma tatu. Kuna Goma, kuna Danga, kuna Ni Wewe. Lakini Goma ni ngoma ambayo ilishtua wengi mashabiki kulingana na maneno ambayo yapo katika Goma. Afu ukimwangalia K2ga ama wasanii kutoka Kings, yani ni kitu cha utofauti kwa mwaka huu. Kitu gani uliangalia na vipi management ulipowapelekea ngoma hii hapa bwana Goma nataka kutoka, nini waliweka comment?
Comment kama hivyo walikuwa wanazungumzia tu hii nyimbo ilikuwa inahusiana na kitu gani au ulikuwa unalenga kitu gani? Nikawaambia lengo na madhumuni yangu ni yale ambayo watu ambao wacheze, watu wafurahi, watu wajisikie kwa Kings sasa ipo tofauti na vile ambavyo wanavyoizania. Yeah.
Wakati unaandika Goma, kitu gani kilikuwa kinakujia kichwani mpaka ukaamua kuandika yale maneno?
Hakuna kitu kilichonijia. Sasa kilichonijia ni hicho tu, kunataka watu wacheze, watu wafurahi, watu waenjoy, wasiweke vile vitu ambavyo Kings wapo hivi, Kings wapo hivi, hapana. Naweza nikasema na mimi nitafanya hichi kitu, maana kwa nisiwakere watu wala wasijisikie vibaya, ili mali kwa wajue kwa muziki sisi wenyewe pia tunauweza. Yeah.
Ni style gani ile? Kwa sababu kuna wengine wanasema K2ga kaimba singeli, lakini ukiweka kwenye singeli kabisa hauipati. Yaani ukiweka huko nako pia haiingii. Labda wewe ndio wakutusanua, ile ni style gani ya ngoma ambayo umefanya?
Ile ni mdundiko. Mdundiko ambao upo kwenye ni ngoma za asili ambazo zinatumika na sio singeli, ila singeli imeonekana kwa sasa hivi ndio nyimbo ambayo ndo mziki ambao unaofanywa na watu wengi wa kuchangamka staili kama hiyo. Lakini kuna segere, ushanifahamu, kuna sumdumange, kuna mnanda, si umeelewa? Kwa hiyo singeli imefanya kama kudokoa dokoa sehemu zote zote ikaunganisha kitu kimoja ndio inaitwa singeli. Lakini mziki ambao nilofanya mimi ni mdundiko.
Okay. Tukiachana na Goma tukija kwenye Danga, ni maisha ambayo tayari yapo sahihi hususan kwa wadada wengi wanaishi. Uliwahi kukutana na kitu kama hiko ama kipi pia kikakufanya uandike ngoma kama ile ya Danga?
Kimenikuta au kimekutana nacho na nimeona kwa watu na nimehadisiwa pia kwa watu wa tofauti tofauti kwenye jamii ambayo tunaozunguka, na nikaamua bora kama msanii nimepewa kipaji hiki inabidi nikizungumzie hichi kitu, maana naweza kuona kile wakakwepesha kwepesha kukizungumza, mimi nikakizungumza, lakini kwa kuzungumza huko nisiweke kwenye hali ya kusononeka, niweke kwenye hali pia ya watu kuwa kama kiburudisho fulani, lakini ambayo kina somo pia ndani yake.
Sawa. Comment zako kwenye Ni Wewe na kupa nafasi ya kuelezea Ni Wewe.
Ni Wewe ni nyimbo fulani ambayo ni pendwa, nyimbo ambayo pia inaweza ikawa inanihusu kwa namna moja au nyingine, au pia ikawa inamhusu mtu mwingine ambayo akisikiliza akahisi kama mimi. Kwa hiyo nikaubeba tu uhusika na kuchukua kama nilivyokuambia kwenye Danga, nimebeba uhusika na nikaamua kuwafikishia kwa watu. Kwa mtu mwingine anaweza kusema hii nyimbo ni yangu, hii nyimbo si nini, kila mtu anazungumza kivyake, ni comment ambazo ninazokutana nazo. Hii nyimbo kama umeniimbia mimi, lakini kwa nilifanya hivyo kutokana na nichukue hisia zangu, nijumlishe na hisia za yule, nisiweke sehemu moja, nijaribu kuwapatia wananchi.
Sawa. Kipindi ambacho wasanii wanatoa project ama wanaachia ngoma huwaga mna share cover, teaser na baadhi ya marafiki, ndugu, hata wasanii wenzenu kuweza kuwa support. Leo pia nimeona msanii mmoja akilalamika Fobi kwamba yeye amekuwa akishare sana kazi za wasanii lakini za kwake watu hawakushare. Labda kwako kwamba kuna msanii hakushare kazi yako, inakukata ama inakupa kujisikia haujisikii vizuri?
Hapana, sioni, mimi sipendagi sana kulalamika kwa upande wa mtu akiwa ananifanyia kitu. Inawezekana unaweza kama mimi nalalamika nafanywa vibaya Kwa yeye anaofanya anajisikiaje? Si umeelewa? Una furaha ambapo wewe ukifanya kitu kizuri kwenye moyo wako unahisi nimefanya kitu kizuri na unaenjoy, eh? Inawezekana kwa mwingine akawa kitu unachokifanya ni kizuri, lakini kwa mwingine ikawa kibaya. Kwa sipendelei kulalamika kwa mtu fulani kanifanyia hivi, sijapenda, sio nini. Kwake inawezekana ikawa ni kizuri zaidi. Kwa hiyo sipendagi kulalamika hivyo. Italotokea inshallah.
Sawa. Naamini Chili na Kili ni washikaji zako na mnapiga story kama kawaida.
Sio sana kama zamani.
Lakini hi nini fresh lip status.
Tunapeana hai status, akiona bwana status hii nzuri nitumie hivyo. Sana sana ni Kili sio Chidi.
Wakati wametoa project zao walikutumia labda kutaka kushare status na kwenye mitandao mingine,
Hapana, hawajanitumia ila niliona na kwenye status sana ya Kili niliona nikamwambia bro, umefanya vizuri sana. Tukaze, tupambane kwa sababu tuna safari ndefu, tunaweza kwenda huko mbele.
na ya kwako labda wakati EP imetoka ulishare nao kutaka maybe waendeleze kuposti watu ajili kuona
Hapana, sijaweza kushare nao ila niliposti. Nisi wameona na kwenye comment wata comment, hata kama naamini kwa hawajaniambia ila maana watakuwa wanazungumza huko.
comment zao kwenye EP yao yako ilikuwa nini? Kama ni Chila ama Kili, comment yoyote baada ya kusikiliza EP ama kuona cover.
Nilipenda walichokifanya, nilipenda arrange yao ya muziki wanaofanya, na sana sana kwa nilikuwa nawaombea tu.
Yaani wao baada ya kusikiliza EP yako kuna comment yote ilitoka kutoka kwa?
Sijasikia comment.
Sawa. Nilisikiliza interview juzi, ulisema kwamba Utu ni ngoma ambayo uliichagua kipindi hicho mnasikilizishwa kabla albamu ya Kiba haijatoka. Uliona nini kwenye Utu?
Utu nilikuwa naona sababu mimi ni mshabiki wa Ali kwanza. Nilimsikia Ali yule wa zamani wa Cinderella kwenye Utu. Na nilisikia vitu vingi sana na nilitamani huu muziki, na maana kwa muziki aliofanya, natamani hata angeufanya hata mara nyingi ili kuonyesha ye nani. Ushanifahamu. Inampa ile nyimbo nahisi kuwa ina heshima na inamfanya kuwa yeye ajione, yani aonekane yeye nani. Na ndio maana wimbo ambao niloupenda ni ule. Nikasema bro, katika nyimbo zote hizi mimi wimbo wangu ni huu. Naupenda huu na anaweza kawa ndo namba moja yangu katika album nzima. Akaniambia kweli, kweli. Hakuweza kuamini kitu ambacho nilichomwambia, lakini alikuwa anasema kama ana wasiwasi kweli kweli. Baadaye akaniambia bro, ulichokiongea nimekuja kukiona kweli, hii ndo namba moja ya kwenye albamu yangu.
Sawa. Baada ya wimbo kutoka na albamu yote kwa ujumla na wimbo ukazidi kufanya vizuri, labda alikukutana na wewe, nini alikwambia?
Alichoniambia naye akafanya kama bahati nasibu kama mimi nilivyofanya. Naye akaniambia na mimi katika ngoma zako hizi tatu kwenye EP yako unaoitoa, na mimi nyimbo yangu ni wewe. Ushanifahamu eh? Kwa akaniambia hii ndio itafanya vizuri. Nikamwambia okay bro, ngoja tuangalie. Yes, nikamwambia, akaniuliza na wewe flavor yako, nikamwambia mimi nyimbo zangu zote nazipenda. Yes.
Okay, niliwahi kufanya interview na Gigy Money, akasema anamtamani sana Alikiba part 2 kufanya naye collab, lakini mnafungiwa fungiwa sana na Alikiba Kariakoo. Uliwahi kuisikia hiyo au uliiona?
Niliona, nilitumiwa na nikaiona, nikapenda. Ujue Gigy ni mtu mmoja ambaye nampenda sana na maisha yake kwa, yani yuko lil wapindishi. Anachokiongea maana kuna kinatoka kwenye moyo wake. Kama hawezi kuongea kiunafiki, anaongea kitu kipo hivi. Na dada yetu, ni dada wa Tanzania. Mimi nampenda kweli, kazi zake namfuatilia pia. Yeah.
Nafasi ya collab kama ambavyo anatamani inaweza ikatokea.
Ipo, ni Mtanzania mwenzangu, ni dada yetu kwenye muziki, ni dada ambaye amenitangulia kwenye muziki pia na anafanya vizuri, na inawezekana ikatokea hata kwa sasa hivi, hata kwa baadaye.
Mwambie neno moja, anaangalia interview na mimi.
Neno moja ambalo lipo la kumwambia kwa interview, eti interview nyimbo ninaweza nikafanya naye muda wowote kuanzia sasa. Ni hali tu ya management itapokuwa sawa tutafanya, maana kwa ana muziki mzuri na mimi namfuatilia sana. Yeah.
Chochote ambacho unatamani uzungumze kuhusiana na EP yako na K2ga na mashabiki zako, unazungumza nini?
Cha kwanza mashabiki zangu nawapenda sana na kuna vingi sana vinakuja, wasiache kunisupport, kwani support yao ndo nguvu yangu mimi, na upendo wao kwangu ndo mapenzi yangu mengi nitayadondosha kwao na kufanya kuwa waweze kufurahi kila siku. Na kuna vitu vingi sana vinakuja na siwezi kuwaambia kwa sasa, ila Kuna neno moja napenda kulitumia sana, yajayo yanafurahisha, ila tumuombe Mungu sababu kesho hatuijui.
Sawa, K2ga, mimi thanks kwa sehemu yako.
Shukrani sana bro, shukrani.
Bana, Safari EP tumeichambua kidogo kuhusiana na zile ngoma ambazo zinapatikana kule ndani, ni ngoma tatu, lakini pia vingi kuhusiana na yeye tumeweza kuvisikia. Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.